Okay. Heche, niambie natamani kujua
Nataka niongezee haya mawili aliyosema Msigwa.
Twende.
La kwanza, umeuliza hatua tunazochukua.
Naam.
Tumechukua hatua nyingi. For the first time kauli za rais dhidi ya mtu aliyeko magereza zimekuwa challenged mahakamani.
Ndio.
Na bahati mbaya watu huwa hawaangalii rekodi. Haya mambo yanaenda kubaki kwenye rekodi vyovyote itakavyohukumiwa, na watu watakuja kuangalia. Ni mambo ambayo tumechukua hatua kumobilize wananchi wetu nchi nzima. Ndio maana kila siku unaona magari ya polisi wanatumia mafuta mengi, wanapeleka mambwa pale kuzuia watu wetu wasiende mahakamani na watu hata wasikutane mikoani kuomba au kuandamana. Hizo ni hatua tunazochukua. Tuna expose kila kinachofanyika hapa kwenye jumuiya ya kimataifa ili dunia ituone Tanzania kwa rangi halisi ambazo CCM inazo. Kwa kuna hatua nyingi tutaendelea kuchukua. Kuna na hivi tunavyoenda, baada ya wiki hizi mbili tunarudi tena kwenye mstari, makongamano ya katiba yanaanza. Hatuwezi kudelay kwenye jambo la mwenyekiti tu, wataendelea na kesi na sisi tunaendelea na kazi huko ya kudai katiba na makongamano yataanza. Na bahati nzuri these people are out of time, yani wako nyuma ya muda sana.
They are running out of time.
Yani leo unajua Afrika Kusini wakati wa kupigania uhuru wakoloni walizuia hamwezi kukutana zaidi ya watu watatu, na hakukuwa na means za kukutana. Ndio maana baada ya watu kushindwa kuwa wanakutana, wakakimbia wakatoka nje ya nchi, wakaenda kuweka makambi, wengine wakaja mpaka Morogoro, wengine wakaenda Zambia, wakaunda kule makambi ile Umkhonto wa Sizwe, wakatengeneza redio nje ya nchi ili waweze kucommunicate.
Zambia
Redio hizo zikawa zinakuwa hosted nje ya nchi, wanarusha mawimbi ya Afrika Kusini, wanawasiliana na watu wao. Leo teknolojia ime advance. Leo kuna kitu kama club houses, una space kwenye Twitter, kuna Facebook, unaweza ukacommunicate na mtu yuko Marekani, wewe uko hapa.
na space. Twitter.
Kwa hiyo hao watu
Kwa kuongezea, una followers karibu 500,000. Nina followers karibu 600,000. Naweza nika communicate kwa sauti tu nikawafikia watu 600,000 kwenye Twitter tu.
Sasa hao watu hawajitambui, wanafikiria kizamani sana. Kwa hiyo na haya mambo wanayoyafanya ni mambo yaliyo fail. Unajua historia ipo ili tufundishe nini kilichowahi kutokea, madhara yake yalikuwa nini, ili turekebishe. Kuumiza wapinzani, kufunga wapinzani wa serikali haijawahi kuwa sababu ya kuondoa ajenda za wapinzani au kusababisha wapinzani wachukiwe. Kuondoa ajenda za wapinzani, tunasema katiba hii ni hovyo, inampa rais mamlaka makubwa. Rais anateua mpaka posta master. Rais hana uwezo wa kujua watu wote nchi. Ndio maana rais, hebu fikiria taasisi ya urais serious kabisa, wanateua wakurugenzi, alafu wilaya moja inapangiwa, yani wilaya mbili, halmashauri mbili zinapangiwa mtu mmoja. Yani mkurugenzi mmoja amepangwa kwenye halmashauri mbili, sijui watamgawa kipande kipande hiki kiende huku na kingine kiende huku. Hebu fikiria jinsi ambavyo ikulu yetu ina matatizo makubwa. Wewe unaweza kuliona ni jambo dogo, lakini fikiria kwamba rais ndo anasaini hati ya watu kuuawa. Ina maana kama hawako makini, jina lako unaweza kwenda pale wakasaini ukauawa, kumbe huhusiki. Kama mimi Heche naweza kusimamia vituo 502 vya kupigia kura, nikapanga wakala mmoja mmoja. Mimi sina watu wengi kama walioko Ikulu na taasisi kubwa kama Ikulu ambayo ina cross check. Kuna siku hizi mifumo ya kompyuta, ukiweka kompyuta yenyewe itakwambia hili jina limejirudia.
Limejirudia.
Hebu fikiria negligence ya aina hii.
Heche, ni kweli ni kweli kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM imefanikiwa kuidhibiti Chadema, kwa sababu tunazungumzia swala la katiba mpya hapo nimemaanisha.
Sasa tutajibu. Nimalize hapa. These people are failures. Kwa hiyo wanajaribu kuzuia maji ya mafuriko kwa mikono. Unazuia redio zisitangaze, watu watazungumza kwenye space. Utazuia space, utaweka internet chini, watazungumza kwenye clubhouses.
Natumia VPN.
Haiwezekani tena, watu watacommunicate. Kwa hiyo kuumiza wapinzani, kuwabana, kuwaweka jela, haya mambo yalifeli. Wakina Mandela Wameprove hivyo na nchi nyingi zimeprove hivyo. Lakini jambo la pili ulilouliza kuhusu wapinzani, Msigwa amejibu vizuri sana. Na ni bahati mbaya sana watu wanakuwa na hili ni hao mapuppet wa serikali wanakuwa wanatafuta vibaraka. Puppet ni kibaraka. Hivi unaweza kutuambia kwamba Watanzania, hata mtoto mdogo wa kwangu yule wa miaka 2, unaweza kumwambia Mrema ni mpinzani akakubaliana na wewe?
Au Cheyo.
Au Cheyo.
Au Shibuda.
Au Shibuda. Hawa ndio wanaitwa eti baraza la vyama vya siasa, eti wanataka sisi tupitie kwa hawa twende tukapeleke hoja zetu. Kwani Shibuda anataka mkutano wa hadhara? Au Cheyo anataka mkutano wa hadhara? Au Mrema? Mrema anaweza kuita mkutano wa hadhara, nani ataenda kumsikiza? Hata mke wake hataenda. Nina uhakika huo. Mke wake Mrema mwenyewe hawezi kwenda kumsikiza Mrema. Kwa hiyo ukizungumza wapinzani ni sisi. Tunafahamika, tuna following, tuna watu wako nyuma yetu. Na haya mambo ya divide and rule, kuweka vibaraka, Msigwa amejibu vizuri sana. Wakina Chifu Buthelezi kule Afrika Kusini walikuwa vibaraka wa makaburu dhidi ya watu weusi wenzao. Wakina Abel Mzolewa walikuwa vibaraka wa wazungu dhidi ya wa Rhodesia wenzao au wa Zimbabwe wenzao. Kwa hiyo ili liwe hivyo kwamba kuna vyama vingi lakini vibaraka. Kuhusu kwamba CCM imetudhibiti.
Hapo hapo kwenye kuhusu CCM kwamba imefanikiwa kuwadhibiti Chadema, umezungumzia swala la naamini kwamba mikutano ya hadhara, tume huru ya uchaguzi, lakini pia kuhusiana na katiba mpya, ni vitu ambavyo vimedaiwa muda mrefu sana Heche, lakini miaka yote hiyo tangu awamu zilizopita mpaka kufikia hii awamu ya sita bado mnaidai, lakini bado hamjafanikiwa kwenye hili. Nataka nifahamu, ni kweli sasa Chama cha Mapinduzi kimefanikiwa kuwadhibiti nyinyi Chadema kuweza kudai hizo katiba mpya, kufanikiwa kwenye swala la katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, lakini na hiyo mikutano ya hadhara? Na juzi Mheshimiwa Rais amezungumza, yani kwamba ameonyesha kwamba hana nia kabisa na kuruhusu swala la mikutano ya hadhara.
CCM inaweza kudhibiti Chadema? Sisi hatufanyi siasa tena na Chama cha Mapinduzi. Kwa mara ya mwisho tulifanya siasa na CCM warau kidogo wakati wa Kikwete, ambapo tulikuwa tunamuona katibu mkuu wa CCM tukitoka tukisema hoja, Kinana anatoka anaenda na yeye anaitisha mkutano wake, japo sisi tulikuwa na watu wengi, wao wana watu wachache.
Anajibu hoja.
Wakina Nape akiwa katibu mwenezi, ukimuuliza atakwambia hata alienda Tarime pale wakazomewa vibaya sana. Lakini hapo tulikuwa tunafanya siasa warau na CCM kama taasisi ya CCM. Pamoja na resources za serikali walizokuwa wanatumia, warau tulikuwa tunafanya kazi na CCM. Sasa hivi tunashindana na Siro, tunashindana na watu wa usalama wa taifa ambao wamejigeuza kushindwa kufuata sheria za nchi ambazo zinawakataza, kwa mfano watu wa usalama wa taifa kufanya surveillance kwenye vyama, kuingilia masuala ya kisiasa. Wamejigeuza, wamekuwa makada wa CCM, ndio tunaoshindana nao. Kwa hiyo kusema CCM imetudhibiti, labda uulize dola polisi wamewadhibiti, usalama wa taifa wamewadhibiti, dola imewadhibiti, hapo tunaweza kuzungumza. Na hata dola yenyewe haitadhibiti sauti ya umma, vox populi, wananchi, sauti ya Mungu, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Wananchi wengi wanadai katiba na walisha na ni vyema tukawa tunajikumbusha hivi. Huu mchakato wa katiba haujaanza leo. Madai ya katiba kusema kwamba hayajawahi kufanyiwa kazi, na wewe unausahau kidogo, ni kwamba madai ya katiba yamekuwepo tangu mwaka 92. Kufikia mwaka 2013, 14, Kikwete akaona, akasema tunataka tukifikisha miaka 50 tuwe na katiba mpya, nchi jizae upya, ianze upya. Serikali ya CCM hii ikakomiti bilioni 119 kwenda kufanya haya mambo, ikaunda tume, na haya madai sio ya Chadema tu. Tume ya Jaji wa Nyalali ilisema hivyo, tume ya Kipenke ilisema hivyo, tume nyingi zimesema hivyo, na mwisho tume ya Warioba imekuja ikafanya kazi hiyo hiyo, ikaenda kwa wananchi, ikakusanya maoni, ikatuandikia rasimu, ikaleta maoni ya wananchi. Wananchi wakasema tunataka mamlaka ya rais yapunguzwe, tunataka rais asiteue kila mtu kama vile nilivyosema teuzi zinazofanyika, kuwepo na vyombo vinavyoteua. Kama watu wanapelekwa labda kama majina yanapelekwa yanateuliwa matatu, rais anateua matatu anapeleka bungeni, bunge linajadili. Tuwepo na tume ya mahakama. Kwa mfano Kenya Kenya Judicial Service Commission ndiyo inateua majaji. Rais anaenda kuwaapisha tu na hana mamlaka ya kukataa au kukubali. Chombo ambacho ni huru cha kimahakama kinaangalia mawakili, kinaangalia mahakimu huko chini, kinaona watu wanavyofanya kazi, kinapendekeza majina, kinatangaza kazi. Kikitangaza kazi, wewe unajiangalia mwenyewe, nina uwezo, una apply kuomba ujaji. Ukiomba ujaji, kama wewe ni hakimu kule Iringa, jina lako linatangazwa nchi nzima.
Watu wanatoa maoni.
Watu wanatoa maoni, wakina Msigwa wanasema huyu mtu alikuwa hakimu hapa wilayani, aliwahi kula rushwa ya fulani, aliwahi kufanya hivi, aliwahi kukosea kesi hii na hukumu yake hii hapa. Watu wanaenda wanakujadili. Ukipita unajua kabisa kwamba mimi nina sifa, nimekuja hapa kwa sababu ya sifa, sio kwa sababu ya kujipendekeza. Kwa hiyo kusema madai haya yamekuwa ya muda mrefu, madai ya uhuru na ukombozi sio tukio, ni process, ni mchakato. Tunaweza hata sisi tukadai na tukafa tukaacha, hatujaachieve, lakini tutakachofurahia majina yetu yatabaki yanaishi kwamba Heche aliweka tofali hapa, Msigwa aliweka tofali hapa. Lakini kwa kadri ninavyoona CCM imeishiwa pumzi kabisa. Ukiona serikali wapinzani wanaanza kupigwa risasi, hiyo ni serikali imekata pumzi. Ukiona wanabambikia watu kesi, hiyo ni serikali imekata pumzi. Ukiona serikali haifuati sheria, imekata pumzi. Lakini nataka nikukumbushe kwamba wakina Mandela chama chao cha ANC kilianza mwaka 1992, kilikuja kushinda nchi mwaka 1994, miaka 82 baadaye. Kwa kusema ni swala limekuwa la muda sio kweli. Madai ya haki, mageuzi na nini yataendelea na yaendelee. Kwa hiyo hata yakichukua miaka 20, yakichukua miaka 30, yakichukua miaka 100, ni madai ambayo yataendelea. Watu wa binafsi ndio wanataka kila wanachokifanya lazima na wao wakifaidi. Sisi wa binafsi, sisi tunataka nchi yetu iwe nzuri na tutaendelea kupaza sauti na tutashinda.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi